Alani wasalani, jina langu naitwa Tatu Kipepe, Malkia wa Uswazi, Jeshi Bo Kungu Fuli Mufuli Muroho ya Mungu, mpambe wa Yesu Kristo. Niko kama sahani ya udongo, napasuka na maua yangu, nazeka na maua yangu. Hii hapa ni Lokoma TV. Nikwambie tu usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi. Na hii hapa ni Shombo ya Koko, na kuletea habari zote ambazo zimetokea kwenye wiki hii hapa, kuanzia tumeachana Jumamosi mpaka leo inapofika Jumatatu. Kwanza kabisa tuanze na story jamani ya harusi ya Raya. Jambo la heri ndio ni jambo la heri, kila mtu ni ndoto zake. Ukiwa kama mwanamke lazima uolewe nini, lakini sasa aina ya mama jamani, mama wakwe, mnapokuwa mnaenda kwenye shughuli au unapojua kabisa mwanangu anaolewa, punguzeni mdomo, acheni akiba ya maneno. Maana kwenye harusi iliyotokea ya Raya, Mama Kimbo alizungumza mengi sana, kusema oh, sijui Raya. Kuna watu walisema kwamba Raya amemloga Barnaba, akasema kaogeni na nyie, kama jambo rahisi kuroga, hawatuachana yeye na yule mpaka kifo. Jamani, kweli kabisa, mtoto wa mwanamke mwenzio unasema kutengana mpaka kifo, amekuwa ndugu yake huyo Mama Kimbo. Jamani, punguza mdomo, acha akiba ya maneno, punguza tui, watu waweke mchele. Usiongee mpaka ukayamaliza, kwa sababu mwisho wa siku dunia ina mambo mengi. Alafu wanawake wapo wengi pia wameshushwa kwa majina. Kama unamuona mwenzao mzuri, kuna watu wazuri zaidi ya Raya wako mitaani wanaswampa na dunia, ni vile tu hawana bahati, wana nyota zao za paka kupendwa na wachawi. Kwa kweli limemkuta jambo, basi muomboe heri mwanao iwe, yani ndoa yake idumu, lakini sio kwanza kusema kwa watu sijui Raya kimeenda kimerudi sijui nini ana shida. Maana ushaanza kusema mpaka hana shida. Nani alosema ana shida? Hata kama ana shida kweli, lakini mapenzi yao wenyewe, wamependana wenyewe wawili. Sisi wengine vipi? Tunakaa nyuma spika tunasikiliza midundo. Ukiwa kama mama utakiwi kuongea mpaka kupitiliza, unaongea kwa utuo, yani ongea, piga break. Lakini wewe sio unaongea mama ukiwasha ndo kama treni moja kwa moja tukutane mwisho wa reli Kigoma. Hiyo inakuwa sio sawa, haipendezi. Lakini ukiachana na hiyo, pia kuna issue ya Mwijaku ambayo inaendelea kutrendi sana mitandaoni. Anasema kwamba alivamiwa na baadhi ya mabouncer ambao hakuwataja majina na kutaka kumdhuru. Hiyo issue inatokana na baadhi ya clip ambazo zilitambaa sana mitandaoni zikimuonyesha Mwijaku akiwapiga piga vifua baadhi ya mabouncer na kuwafunua mpaka mashati. Kiukweli hiyo haijakaa sawa. Yaani sio kitendo cha binadamu kabisa. We kama umeamua kumpa mtu ajira basi mpe, lakini vile udhalilishaji, kumfunua funua mtu nguo na nini, yani katika hali ya kibinadamu ya kawaida, yani mtu lazima angechukia, hata kama ningekuwa ndo mimi. Wale wameshindwa kuzungumza kwa sababu wao wapo kwenye kibarua chao, na mtu unaambiwa siku zote mtumikie kafiri upate mradi wako. Kwa hiyo wakawa wanamtumikia kafiri mradi wao mkono upate kwenda kinywani, hamna kitu angesema. Lakini baada ya clip zile kutembea mitandaoni kusambaa sambaa, baadhi ya mabouncer wakaita presi. Mwijaku ameongea mambo mengi, imefika hatua mpaka ameenda kukata arabii. Ana haki, kwa sababu mtu ukiona kabisa hapa anatishiwa, yani maisha yangu yapo kwenye tirigivyogo, lazima ukatoe taarifa lolote linalokukuta wewe, unajua kabisa taarifa yako kwenye vyombo vya dola. Sio vibaya, lakini kwenye situation kama hii hapa imetokea, badala ya wale watu kuita presi na kukudefine kabisa wewe, kukutaja jina lako kwamba Mwijaku, yani wameongea tena kwa step Mwijaku hivi na hivi na hivi, kitendo cha kiungwana. Kama mwanaume ungewafuata wanaume wenzio, kwa sababu ni kweli ulikosea. Mtu anatafuta riziki yake, yani usimtake kumfanya mtu kama mdoli, yani kumrusharusha, kumgeuza geuza kama chapati unavyotaka wewe, eti kisa oh bouncer sijui nini nini nini. Yani ilikuwa ni jambo la kuwafuata, bwana, yeye kweli mimi nimekosea hivi 1 2 3, kwa sababu sio mara ya kwanza imesha kutokea issue ambayo aliwapiga mpaka vibao baadhi ya mabouncer. Kile kitu wao kinawakera, kwa sababu kila mtu na nature yake kwenye hii dunia. Anapiga chuma huko usiku kucha, ananyanyua kitoka hapo kigimbi kama maiweza, wewe unakuja kumfunua shati bila sababu za msingi. Inahusu sio kweli jamani, inabidi utumie ustaarabu kidogo. Ilikuwa ni wewe kuwafuata, kuongea nao, mnamalizana kiume kibingwa yani. Kuna issue ilitokea ambayo inamhusisha Mwakinyo pamoja na Haji Manara. Mwakinyo yeye alizungumza alivyoita waandishi wa habari kuhusiana na bondia ambaye atapanda naye ukingoni kisha akashindwa kumpiga basi atakuwa ni mwanamke. Huo ni mfano katika mbwembwe za upiganaji mabondia, yani mbwembwe lazima ziwepo. Ndio maana mtu anaita anajinadi hivi na hivi na hivi na vile. Lakini Haji Manara yeye ameingilia sio muhusu, kadandia treni kwa mbele, ameandika wasifu mkubwa kama vile anaenda kuomba kazi, yani kaandika hotuba kama vile anaenda kuhutubia bunge. Sio kweli. Mtu mwache afanye kitu chake, kwa sababu Maneno hayaui, maneno sio mkuki. Mabondia wenyewe wamenyamaza. Shamba la Bwana Heri, mali ya Bwana Heri. We Bwana Masumbuko unahangaika na nini? Tulia, mbuzi wa kwake, shamba la kwake. Mbuzi wakienda kulala majani, wewe haikuhusu. Kwa sababu yani ni hali ya kawaida sana kwa baadhi ya mabondia. Kwa sababu ukiangalia hata mbele huko, ni mtu anatoa tambo mpaka mwingine anamwambia mwenzake yani nitakupiga mpaka nikuue. Sasa mambo mpaka ya kuuana yanaingia. Jambo hilo tu dogo, wewe ingebidi ukae kwa kutulia. Niko na segment yangu inaitwa Pepeta. Hapa nataka nilitwange, nilichekeche, kisha nilipepete vile vile. Kwenye pepeta bwana, leo mimi nataka nizungumze na baadhi ya wanaume ambao mwanaume unadate naye hata miaka 6, mnakaa wote miaka 3, madai yake oh, ananchunguza ananchunguza. Mnachunguzana nini? Mwisho mkamatane uchawi. Unanchunguza nini? Mwisho ujue familia yangu kuna waganga, kuna wachawi, tushindwe kuoana. Tunakuwa tunapotezeana muda. Jamani, baadhi ya wakaka, hebu punguzeni. Unakuta mtu unakaa naye kwenye mahusiano miaka 3, hakuna chochote kinachoendelea, anakuzalisha mitoto 11 kama vile una timu ya mpira. Mwisho wa siku unakuja kujikuta wewe umeshafubaa kama ukuta jiko, hakuna hata babani ukipita sehemu watu wakuite wakupigie miruzi, hamna chochote, unabaki tu unashangaa. Atakutaka nani? Ushafubaa, mwili ushapululuka, miziwa mbele mbele kama vile fuko la pipi, shepu ishaporomoka, imekuwa kama vile mbwa anajinyoosha. Ukiangalia kwa miguuni mama geaga kama vile ya tazara, atakutaka nani? Punguzeni jamani. Wewe ukiona mtu huna nia naye, huna malengo naye, kuliko kukaa naye miaka 4 3, madai yako unamchunguza, ni heri ukamwacha aende akafanya mambo yake. Kwa sababu sasa hivi unakuja kukuta baadhi ya wasichana, mtu mwanamke unakutana naye analalamika, ananungunika, yani mimi nimeishi naye miaka 6, hajawahi kunitolea mahari, hajawahi hata Punguzeni jamani, na sisi wanawake pia tujiongeze. Wewe ukishaona mtu sasa hivi habari ya mjini, nikikaa na wewe wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, mwezi umefika, baba peleka posa. Kuolewa kwenye bahati. Lakini kusema oh, tunachunguzana, tunachunguzana nini? Hata chotezo kwenye ubani hatujawekeana, tunapotezeana muda. Mwisho wa siku unakuja kukuta wakati umeshaenda. We mwanaume, hata ukiwa na miaka 40 watu watakupenda, watakutaka. Yaani wewe mwenyewe tu muonekano wako. Lakini mimi mwanamke ndo unikute ndo na ile tabia ya kujichubua, atanitaka nani? Lakini sasa tuseme tunakaa hata ubani mwenzangu, hata ile barua ya uongo na kweli kunipoteza maboya, kuniongopea kama mtoto wa kuku utanyonya kesho, kusema unaenda nyumbani unapeleka, na mimi nikitembea mtaani nadundika. Ah, so kweli jamani, wanaume punguzeni, tusipotezeane muda. Wewe unaona una malengo na mimi niache nifanye mambo yangu. Tena mwingine ndo unakuta mama ukikaa naye ana wivu hatari. Mwanaume hata ukikoa simu isiite. Unaongea na nani? Naongea na nani vipi? Na maana simu nzima, wewe line nzima kuna namba yako. Nini maana ya simu ya mkononi sasa? Basi kama ndio hivyo, nitupe na hiyo simu nisiwe nakaa nayo. Mimi na wewe tupo kila siku. Mtu hata ukiongea na ndugu yako yeye huyo tayari. Unaongea na nani? Ukitoka mama ulienda wapi? Hata mashoga zako usiwe naye karibu. Atakusaidia nani? Punguzeni jamani, baadhi ya wanaume. Ukiona mtu huna malengo naye, mwache aende. Lakini sio unaanza kumfubaza, unamchakaza kama vile mashuka gesti, unapauka pe. Nani atakutaka? Sio kweli. Lakini pia ukiachana na pepeta langu tayari jamani, najua ujumbe tayari umeshafika. Nimewatwanga, nimewachekecha, nimewapepeta vile vile, nina imani kabisa pumba zitaenda mahala pake na mchele pia utakaa mahala pake. Ukiachana na hilo, kuna jambo la Faima ambalo pia inaendelea mtandaoni baada ya kuposti posti sana picha zake za birthday, watu wakaanza kwenda kwenye comment kumwambia kwamba anavaa nguo za utupu. Ikumbukwe Faima yeye alishawahi kuandika kusema kwamba baadhi ya picha za Paula watu walikuwa wanajijaji, akasema mimi sio mdangaji kama yeye. Sasa kama sio mdangaji unavaa nguo za utupu za nini jamani? Au ndo superstar unawapeleka lesi? Kwa Mungu hamna superstar. Tumeenda kwa udongo, tunarudi kwa udongo. Yaani ukifika kwa Mungu sema mimi Faima, Faivani, atakujulia wapi? Mtu kama unaamua unavaa nguo yako heshima vipi? Mbona kiroho safi unapendeza? Na mwanamume kama anakutaka, anakutaka vyovyote ulivyo. Hata ukivaa gunia, mwanaume kama amekupenda yeye amekupenda. Lakini kusema ndio superstar unavaa nguo ambazo sijui vipi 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 vipi, hiyo inakuwa kidogo haipendezi. Alafu ukizingatia pia una mtoto wa kiume, mitandao inahifadhi. Ndio maana unaambiwa sana ogopa mitandao, ogopa binadamu. Wanahifadhi vitu kwenye kichwa. Mwanao anaweza tayari ameshakuwa mkubwa, anakutana shule na wenzie, wewe nini? Ndio maana mama yako asumbui, mama yako poa tu, kutokana na zile picha ambazo wewe unapiga. Inabidi ujiheshimishe wewe mwenyewe kama mama. Ujue hapa navaa vipi, hapa najiweka vipi, hapa inakuwa vipi. Lakini sasa kwenda kucomment tena kwa mtu kumwambia, "Hey, wewe unaujua utupu, ukiuona?" Hapana. Yaani mtu kama amekwambia jambo ambalo yani unahisi kabisa amekushauri la kheri, kwa ni heri ukamsikiliza, halafu pia Ukalifanyia kazi. Mimi sina mengi, nikwambie tu hii hapa ni Lokoma TV. Usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi. Jina langu naitwa Tatu Kipepe, Malkia wa Uswazi, Jeshi Bao, Kungu Fule Mufule Roho ya Mungu, mpambe wa Yesu Kristo. Ukipenda niite ndimu ya unga, mara nimechachuka, nimegwaduka hatari. Niko kama sahani ya udongo, napasuka na maua yangu, nazeeka na maua yangu. Tukutane tena wakati ujao. Bye bye.